Mke wangu, mimi naondoka.
Abe mume wangu. Sawa.
Ila hakikisha wadogo zangu na mjomba wanapata chakula kwa wakati, sawa?
Usijali mume wangu. Nitahakikisha wanakula kwa wakati na ninakutakia majukumu mema.
Nimeamini, nimeamini, Mungu unaweza. Asante Baba kwa kutulinganisha.
Shemeji, umesikia kile kitu alichokwambia kaka? Nakubidi tupikie kwa wakati sahihi, na leo hii si wali, nakula ugali dagaa.
Lakini shemeji, unajua kabisa mjomba wako pamoja na wengine ndugu zako hawatumii ugali. Kwa nini iwe hivyo? Sio vizuri kabisa shemeji.
Eh, shemeji. Hivyo mimi sijui. Pika alichokwambia kwanza. Au utapikia baadaye, pikie mimi kwanza. Ah, sasa kipofu wako huyu.
Shemeji, unachokiongea sio sahihi.
Alafu wewe kipofu utafanya uone mpuzi mkubwa wewe. Alafu asubuhi kwa nakwenda chooni. Mambo mengine hayakuhusu. Utakuja kufa wewe.
Shemeji, mbona unambeza mdogo wangu hivyo? Kama muumba wake alimuumba hivi, wewe nani mpaka umfanye aone? Sio vizuri.
Ina misukosuko, inahangaisha, hii ndiyo ndoa. Wakati mwingine najiuliza maswali, hivi mimi niliferi wapi? Wifi zangu na shemeji zangu wote hawanitaki, ila bado nakaza buti nikimwomba Mungu anipatie langu fungu. Ndoa, ndoa, hii ndiyo ndoa. Ah.
Shikamoo kaka. Hivi kaka unakuja lini? Yaani huku tumeteseka vya hatari. Yaani hivi hatupikii chakula, hafanyi chochote. Yeye kazi yake ni kuzurura tu na kuingiza wanaume ndani. Ndiyo. Eh, yaani fanya uje kaka, maana sisi yani huku hali mbaya. Mjomba mwenyewe kama anamtetea wifi, yani kwa kweli na mwenyewe mjomba mimi simuelewi. Alafu kingine kaka, yaani mjomba anatembea na mke wako. Yaani kikweli wifi hajiheshimu hata kidogo. Yaani hata hatuogopi sisi. Anatembea na mjomba yani hadharani kabisa. Eh. Haya poa kaka. Haya karibu. Haya poa. Sasa akija atakipata cha mtema kuni. Ah, kubwa. Sijawahi kuona jamani. Uongo. Basi mpendi mimi, haina shida hata niko mweupe.
Shem, vipi? Umeshatoka shule?
Shemeji, humu ndani unafanya nini? Nguo zangu ndani zote ni chafu. Sare ya shule hujanyosha. Nategemea niende na nini shuleni? Subiri mpaka akirudi. Kumwambia kila kitu. Takula.
Ina misukosuko, inahangaisha, hii ndiyo ndoa. Wakati mwingine najiuliza maswali, hivi mimi niliferi wapi? Wifi zangu na shemeji zangu wote hawanitaki, ila bado nakaza buti nikimwomba Mungu anipatie langu fungu. Ndoa, ndoa, hii ndiyo ndoa. Ah, hii ndiyo ndoa. Ina misukosuko, inahangaisha, hii ndiyo ndoa. Wakati mwingine najiuliza maswali, hivi mimi niliferi wapi? Wifi zangu na shemeji zangu wote hawanitaki, ila bado
Hakika nimeamini maneno ya mwalimu aliyosema darasani. Fasihi ni ngumu sana pale unaposhindwa kuielewa. Pia fasihi ni rahisi sana unapoielewa. Ee Mwenyezi Mungu, nisaidie mtihani ujao ni ushinde. Nakutegemea Muumba wangu, nakutegemea Mola katika maisha yangu yote. Ee Mungu nisaidie, bila wewe mimi siwezi. Hakika nitakushukuru nikiushinda mtihani huo.
Mjomba, samahani.
Ni nini unataka? Mbona unalia?
Mjomba, kusema kweli nimeshindwa kuiongoza hii familia. Wiki zangu pamoja na shemeji hawanipendi. Bora tu nirudi zangu nyumbani.
Ni maneno gani unazungumza hayo? Hiyo ni dalili ya woga. Na mwanamke wa kweli ndiye anayevumilia mambo yote, mateso yote. Sawa? Na sote mshindi katika vita. Ndiye anayepigana vita mpaka mwisho wa ushindi. Sawa? Hivi basi wewe nakubidi upambane, upigane. Hii ndoa yako ipiganie. Uibuke mshindi mpaka unataka superwoman.
Hapana mjomba.
Hivi wewe hivi unafanya nini na mjomba? Hivi wewe mjomba huna njaa?
Rehema. Ni nini unazungumza hicho?
Kwamba na wewe mjomba hujasikia nilichoongea. Wipi? Katupikia sisi tuna njaa. Wewe kama huna njaa, katupikia sisi wenye njaa tule.
Hivi Rehema.
Wewe rudi kwanza.
Hebu acha naye. Wewe alicho nacho huyu au alicho nacho ni kipi mnazidiana?
Hakipo, ila yeye anajua majukumu yake. Kwani mume wake amemwambia nini wakati anaondoka?
Wewe si mwanamke?
Kwa hiyo kama ni mwanamke, Kwani mimi nimeolewa?
si ukapike.
Subiri mimi majukumu yangu nitayakuta kule kwa mume wangu. Kwa hiyo yeye ni majukumu yake.
Hii familia
ina misukosuko.
Alafu mjomba, vitu vingine usio unaingilia bana.
Hii ndiyo ndoa. Wakati mwingine najiuliza maswali, hivi mimi niliferi wapi? Wifi zangu na shemeji zangu wote hawanitaki, ila bado nakaza buti nikimwomba Mungu anipatie langu fungu. Ndoa, ndoa, hii ndiyo ndoa. Ah, hii ndiyo ndoa.
Sasa Ropia, inabidi nguo yako ijie kesho. Maana hapa nimebanana sasa nikaishona nikaimaliza. Kwa utaijia kesho asubuhi na mapema.
Sasa mimi nilikuwa na keti sasa hivi.
Sasa hivi nimebanana hapo, nguo yako ileta umechelewa. Kwa sababu nikaacha nguo ya wenyewe nikakutumia wewe.
Sawa.
Inabidi uijie kesho.
Kama saa ngapi?
Asubuhi kama saa 3 nitakuwa nimeshaimaliza.
Haya. Hodi shoga yangu.
Ah, jamani shoga. Karibu.
Asante, habari zako shoga?
Salama, karibu.
Unataka nije kwako jioni?
Una ubuyu gani huo?
Nataka kaka kutoka safari aje akuoe. Maana yule mwanamke ambaye tuko naye nyumbani, unajua hatumpendi. Yaani familia nzima haimpendi. Yaani hata mimi namchukia. Unajua kumchukia? Yaani namchukia. Sasa nataka kaka kutoka safari aje akuoe shoga yangu. Au unasema
Nilikuwa nampenda huyo kaka yako.
wewe ngoja sema.
Wewe si unajua aibu.
Sasa aibu gani kwa shoga yako?
Si unajua tena wewe mwanamke unaweza kukosa aibu.
Eh? Haya bwana.
Nipe jipya sasa.
Yaani nataka sasa kaka kutoka safari aje akuoe. Na yule mwanamke mwingine tunamtimua.
Ha, mashallah. Nilikuwa nampenda. Nilikuwa namkuta amekaa kule kwenye mjumba ule. Nilikuwa nampenda sana.
Kumbe. Basi sawa.
Mimi shoga yangu naenda.
Au. Mbona umekaa kidogo sasa?
Shoga yangu mara nyumbani.
Basi sawa, hamna shida.
Haya shoga yangu.
Ila zingatia nilichokwambia.
Haya.
Haya baba, basi usisahau kuletea maembe.
Haya, bye.
Ina misukosuko inahangaisha, hii ndiyo ndoa. Wakati mwingine najiuliza maswali, hivi mimi niliferi wapi? Wifi zangu na shemeji zangu wote hawanitaki, ila bado nakaza buti nikimwomba Mungu anipatie langu fungu. Ndoa, ndoa, hii ndiyo ndoa. Oh, hii ndiyo ndoa. Ina misukosuko inahangaisha, hii ndiyo ndoa. Wakati mwingine najiuliza maswali, hivi mimi niliferi wapi? Wifi zangu na shemeji zangu wote hawani.
Shemeji, ana kwa safi.
Be. Kama kawaida.
Au shemeji, kwa nimekuja kuomba msamaha kwa jambo nililokufanyia muda ule.
Haina shida.
Unisamehe.
Usijali shemeji.
Alafu shemeji, wewe ni mzuri sana. Yaani kifupi nilichokea kupenda. Na kupenda sasa hivyo.
Mungu wewe.
Kitu kingine nataka nikwambie, ukinikubali mimi nitakununulia zawadi ya simu.
Hivi shemu unajielewa? Mimi si mke wa kakako.
Hata kama shemeji, mimi nakupenda kabisa kutoka moyoni. Sawa shemeji.
Don't touch me.
Kuna maana bado hujanikubali tu.
Hivi shemu, una akili kweli? Unajielewa wewe? Mimi si mke wa kakako.
Hata kama mke wa kaka yangu, lakini mimi nakupenda. Ah, sasa tufanye kitu kimoja. Si umenikataa kwa mpenzi wangu. Tufanye hata mara moja. Uwe siri yetu.
Wewe mpuuzi mmoja. Toka hapa, nitoke hapa. Shenzi.
Ulianza kuitumia kama muda gani?
Nakumbuka nilikuwa darasa la pili ujue.
Eti darasa la pili, mimi mwanzo nilianza darasa la kwanza. Namwambia baba.
Mi babu alikuwa ananifundishaga. Alafu sisi tulikuwa tunatumia zile kali.
Vipi washikaji?
Safi.
Kai.
Kaa mwanangu.
Wa vipi?
Mbona sigara inaisha hivyo?
Ndio inaisha mwanangu.
Kwa mwanangu, si nilikwambia ukiwa unataka kuja hapa jioni usije na uniform hizo.
Natoka maskulu.
Vipi?
Na mkanda unaweka juu, sera letu hilo.
Mmenizengua, mmenizengua ni.
Kwanza kungapo mwanangu.
Sema nini mwanangu?
Wa nimalize niachiepo.
Kinaisha hii.
Maokoto.
Yaani jua mwanangu, yani hii sigara kali yani.
Maokoto.
Nibakiza pisi na mimi nipe kwa
Asante rafiki yangu.
Sa mwanangu na mchongo ujue.
Mchongo gani huo?
Hili hapa.
Kama vipi we nenda nyumbani kwenu utoe chochote kile ulichonacho bwana.
Utanikoma.
Sasa subiri kwanza.
Kamuibie mjomba hapo. Maka na ada ya shule hapo. Nawaletea.
Au sio? Kwa maneno pigo nimezielewa mwanangu.
Eh, nitamsingizia shemeji.
Kwa maana hiyo tutaishi, au sio?
Tena
Hiyo tu limeisha. Tawaletea hapo mchongo wa hela.
Wewe fanya hivyo.
Sawa, baadaye
Baadaye basi.
Hapo
fanya tapu.
Haya.
Alafu shemeji yako huyo kianza kukuzengua.
Achana naye huyo.
Piga tangaramati.
Shem. Naona unafanya usafi.
Eh, naam shemeji, karibu.
Ya kazi.
Nzuri za kwako.
Pole na kazi.
Asante. Karibu tupo.
Asante.
Karibu shemeji. Ndiyo, yumo ndani humo.
Yupo ndani.
Eh, karibu shemeji. Karibu sana shemeji.
Asante. Basi ngoja nikazungumze naye.
Hamna shida shemeji.
Au yuko biza na wateja?
Hapana, muone tu yupo ndani.
Shoga yangu.
Karibu sana shemeji.
Poleni na kazi.
Karibu.
Asante. Samahani jamani.
Karibu. Mwanzo nimechoka hata sina nguvu za
Naona.
Za kutokako.
Unapambana.
Nakwambia ndo maisha sasa tufanyeje?
Jamani. Pole.
Asante. Za huko tokako.
Kwa kweli namshukuru Mungu.
Etie.
Familia.
Jambo ya kwako.
Nimemuona shemu hapo. Lakini yani nilikuwa na mazungumzo kidogo na huu mguu kwa ajili yako.
Mwacha wewe. Tuongee.
Ah, sasa tutaweza kuzungumzia au tutoke nje kidogo?
Kama utojali twende nje.
Sawa.
Dada, nakuja kimrembo.
Tanisamee dada, sawa?
Shoga yangu. Kipenzi, mwangalie mtoto eti.
Sasa shoga yangu, samahani kwanza, najua nimekupotezea tu mambo yako huko ndani, lakini nimekuja tu, naomba unishauri, naomba kaushauri kidogo.
Ushauri tena?
Eh.
Una shida gani? Niambie kwanza.
Nashindwa hata sijui nianzie wapi shoga yangu. Unajua nini? Mimi pale nyumbani kama unavyojua, sio wifi, sio shemeji, sio yoyote yule, yani ndani hawanipendi, hawanitaki, yani kiasi kwamba mimi mwenyewe nimebeba mpaka nimelemewa. Shoga yangu, naomba unishauri kitu, nifanyeje katika hii familia?
Ila rafiki yangu, ngoja ya kutokee kuani. Shoga yangu, ngoja ya kukute. Mwanzoni nilikwambia kwamba achana na ile familia ukakataa. Kwa ulichokuwa unakitaka kule umekipata. Kwa hiyo nataka nikupe ushauri gani wewe?
Rafiki yangu, yaani mimi kukufuata kote, najua we ni mtu wa muhimu kwangu, nikuombe msaada, unisaidie, nifanyeje niweze kutatua hili tatizo. Leo hii unanichiti, unaniambia haya maneno rafiki yangu.
Shoga yangu, sijakuchiti, ila tatizo lako wewe hausikiagi. Mtu akikwambia
Ina misukosuko, inahangaisha, hii ndiyo ndoa. Wakati mwingine najiuliza